Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe wetu wa mkoa, babu yangu Sheikh Shankan, mashekhe wote wa Lindi, waalimu zangu, maustazi wangu wa madrasa, wanafunzi wenzangu wa madrasa. MC hapa alisambia tupo Daudi wawili,
Daudani,
lakini ya kusema vizuri sana. Daudi wawili hawa, mmoja Mtanganyika, mwingine Mzanzibari. Imetokea bahati mbaya tu majina yakafanana, lakini mwenzangu Kibonge, mimi Kimbaumbau, kwa hiyo tutafanana majina tu basi, lakini hayo tutazungumza tena baadaye. Lakini tufanye hili ambalo MC ametutaka tufanye la makaribisho. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Sayyidina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
kwa mara nyingine tumekutana tena katika viwanja hizi mwaka wa 4 sasa hivi. Tangia viwanja hizi Sheikh wetu wa mkoa amefungua, tumeendelea kumswalia Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
katika kipindi hiki cha mwisho cha Shaabani, tukikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati mwingine nakosa maneno mazuri ya kutaka kuwashukuru kila mwaka, kwa sababu naona jambo linazidi kuwa kubwa na mapokeo ndani ya mkoa wetu wa Lindi, lakini hata huko ninakoishi mimi watu wengi wanatamani kuja. Safari hii alhamdulillah, rafiki zangu pia wamekuja. Rafiki yangu kutoka Zanzibar, tena Pemba. Sababu Zanzibar kule kuna Unguja na Pemba. Mwenzangu huyo anatoka Pemba, sehemu moja inaitwa Wawi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nilikutana naye 2007, hadithi kidogo ndefu kidogo. Basi tukawa ndugu zaidi ya urafiki. Yeye Maulid alifanya mwezi wa pili mwaka huu, mimi nikaenda Wawi kwa mara ya kwanza kwenye maulidi ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tukamswalia Mtume akasema, da, ndugu yangu nitakulipa kweli. Sasa kipindi anakuja hakuniambia kama anakuja. Alhamdulillah, nimemuona, nimefurahi. Karibu viwanja vya Lutamba, karibu Lindi. Si mgeni Lindi, atapita mara kadhaa, lakini viwanja hivi Mtume mara yake ya kwanza.
Allahumma salli sallim alayhi.
Akawa ananieleza, ananiambia basi mwakani tufunge barabara ya kule na ya kule. Akasema Allahu akbar.
Allah Allah.
Nikamwambia sawa, sababu hapa tuna vyuo saba sasa hivi, lakini kuna wenzetu wa Kutubikwela hatujawalika, kuna wenzetu wa mbali mkoa Lindi mkubwa, tunaweza tukatanua wigo watu wakaja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma La ilaha illallah.
Sababu ndio sherehe pekee ambazo tunaweza tukazidumisha na tukapata faida ndani yake. Kutana usiku huu, kuna wengine wako katika mambo tofauti, lakini leo sisi tuko hapa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wametanda katika mbingu hizi. Watukufu wa Islamu, mimi nawashukuru sana mashekhe, kuongea mbele yenu nakosa maneno mazuri, lakini Mwenyezi Mungu awalipe kila lililo heri. Safari hii tukakaa tukawaza, tukasema basi kila mwaka tuwe na kauli mbiu ambayo tutakuwa tunakumbushana, tunaelezana. Mwaka huu familia ya almarhum Zeliame wakasema basi tuje na kauli mbiu hii ya elimu ndiyo chanzo cha kila kheri. Watukufu wa Islamu watazungumza mashekhe kidogo, lakini tukubaliane wote kwamba ili tuweze kupata kheri yoyote ile Duniani na akhera lazima tuikimbilie elimu. Hata mitume wote ambao walikuwa wanapewa utume au kupewa utume, la kwanza waliwaambiwa wakasome, wapate elimu. Mtume wetu, mashahidi, masheikh wanatufundisha ambavyo alisagwa akaambiwa kwanza akatafuta elimu ndio aje kuongoza umma Muhammad.
Salawatullahi alayhi.
Kwa hiyo tukaona basi tuje tulete kauli mbiu hii ikae kichwani kwetu, watoto madrasa wenzangu, pasi na elimu hakuna kheri ambayo unaweza kuipata dunia sasa hivi mpaka mbinguni. Ukipata nafasi katika umri wako soma, soma kweli kweli, kwa sababu hakuna muda mwingine tena utapata kama huu ambao unapata sasa hivi. Ukizembea, lile neno la mwisho kheri ni neno kubwa, huwezi kupata. Nawakaribisha tena watukufu wa Islam katika viwanja hivi, na familia ya almarhum Mzee Rehame imedhamiria kila mwaka Jumamosi ya mwisho ya Shabani tuwe tunakutana hapa tukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Mwisho, kabla sijamkabidhi rafiki yangu ndugu yangu awasalimie, niwashukuru wote ambao wametoka mbali, rafiki zangu Engineer Abdul, baba yangu Abdul Karim Njiwa, nawashukuru sana. Karibuni Lindi. Wako yupo mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge, naye ametupa salamu zake, anatusalimia, na wengi wengi wanatusalimia, rafiki zangu wanawasalimia na wanawatakia kheri. Siku zingine watakuja na wenyewe watajumuika na sisi. Lengo moja la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata kheri zake. Ndugu yangu, usiseme sana, mimi nimesema sana mpaka naogopa sasa masheikh wataninyang'anya. Wewe wasema hiki kwa MC, tuendelee na kumsifu Mtume na kumtaja. Karibu sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo nimeshikia mimi.
Na neno moja tu la kusema kwamba maneno yote aliyoyasema ndugu yangu, sahiba yangu, rafiki yangu, mwenzangu ambaye leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wameweza kunialika nikafika katika usiku huu maalum, niwaahidi jambo moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, panapo afya na umri, wameniambia ni vyuo vingapi vilivyokuja safari hii?
7.
Basi mimi nitagharamia gharama vyuo vingine 7 ili viwe 14 mwakani, tuweze kurefusha ahadi yetu tuliyosema ya kufunga barabara.
Tumsalie Bwana Mtume.
Kwa kusisitiza jambo moja tu, amesema ilmu ndiyo chanzo cha kila kheri. Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun,
Allah.
hawawi sawa watu wawili, mwenye kuelewa, mwenye ufahamu, mwenye kujua, mwenye ilmu na asiyekuwa nayo. Kwa hiyo maana yake ili tupate kheri lazima tutofautishe baina ya watu hawa wawili. Hii ni kauli mbiu ambayo nadhani kwa mwaka huu inatufaa zaidi, ili mwakani tuweze kwenda kwa wigo mkubwa. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru sana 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 watu wa Lindi, asanteni sana na deni, na nitakuja kulipa inshallah mwakani Mwenyezi Mungu akinipa uhai na umri.
Amin, Allahumma amin.
Asante sana ndugu yangu.
Takbir.